Nasema ni
Kwa hakika baba tumefurahika, kukuita ukaitika, hapa ukahudhuria. Umekuja kwa malengo, kuzindua letu jengo, kukamilisha mpango mwema uliokusudia.
Moja, mbili.
Ghala hili limeambatana na vitu majengo kama majengo matatu ambapo kuna laboratory, chooni, pia na waste disposal, na pia la nne la kuongezea ni underground water tank. Mheshimiwa, kama unavyoliona hapa limeshakamilika.
Wizara ya Kilimo Tanzania Bara inaahidi kuendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuainisha miradi, kutekeleza kwa pamoja miradi ambayo itakuwa ni kuchochea maendeleo ya wananchi wetu, kuimarisha uhakika wa chakula na zaidi kuimarisha muungano wetu.
Mradi huu unafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi na viongozi, taasisi ya viwango yani ZBS na mamlaka ya chakula na dawa na vipodozi yani ZFDA pamoja na taasisi ya utafiti wa kilimo ZARI katika kutoa elimu kwa jamii na katika kuhakikisha usalama wa chakula kwa kusaidia kuzijengea uwezo taasisi zetu za udhibiti, na imenunuliwa mashine ya kisasa kwa ajili ya kupima sumukuvu na imekabidhiwa na pia kifaa kama hichi kimekabidhiwa ZFDA kwa ajili ya kuimarisha usalama wa chakula.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya mkoa Mjini Magharibi, naomba nichukue nafasi hii kushukuru kwa dhati Wizara yetu ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kuchagua eneo hili la Kizimbani kujenga mradi huu. Najua mna maeneo mengi, kwa nini iwe katika mkoa wetu? Basi sisi wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa na hususani sisi wananchi wa wilaya ya Magharibi tunawashukuru mno.
Ufunguzi wa ghala la kuhifadhia nafaka lililojengwa kupitia miradi ambayo tunashirikiana kwa upande wa Wizara ya Kilimo Tanzania Visiwani na Wizara ya Kilimo Tanzania Bara. Lakini tukiwa leo tuko tunasherehekea miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambayo ndiyo ambayo ilikuwa ni chimbuko la kutufanya sisi leo tukaweza kusimama hapa tukiwa tumetekeleza miradi hii mikubwa kifua mbele. Huu ni uzalendo mkubwa ambao wameonyesha viongozi wetu wakafanya mapinduzi. Leo na sisi tuko tunajitawala kwa kifua mbele ndani ya nchi yetu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo chini ya mradi wa kudhibiti sumukuvu Tanzania ambao unafadhiliwa na Programu ya Dunia ya Uhakika wa Chakula na Lishe na Benki ya Maendeleo ya Afrika imejenga ghala hili kwa kiasi la kisasa ambalo lina uwezo wa kuhifadhi tani 1500 ikiwa ni sehemu ya kuimarisha sekta ya kilimo na afya za wananchi kwa ujumla. Lengo la kujenga ghala hili la kisasa ambalo linajumuisha maabara ndogo na sehemu ya kuanika mazao ni kuimarisha miundombinu ya kuhifadhi chakula kwa nia ya kudhibiti tatizo la sumukuvu na kuweka mazingira salama kwa chakula ili kunusuru afya za wananchi wetu, kuimarisha uhakika wa chakula na lishe na kulinda biashara ya mazao hasa nafaka. Sote tunatambua kwamba chakula ni miongoni mwa mahitaji muhimu kwa maisha ya binadamu, ustawi na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Umuhimu huu unasababisha suala la usalama wa chakula kupewa kipaumbele, kwani ni nguzo muhimu katika kuwezesha nchi kuwa na uhakika wa chakula.
Kwa maneno mengine, hakuna uhakika wa chakula ikiwa chakula kilichopo si salama.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, ulikuwa ni uzinduzi wa ghala ya kuhifadhia nafaka hapa Kizimbani. Mgeni rasmi wa siku ya leo ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga. Kwambie tu mtazamaji, mradi huu ni katika kuendeleza yale matunda ya mapinduzi ambayo yalipiganiwa 1964 na kwa mwaka huu wanatimiza miaka 59. Hizi ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikwambie tu serikali hii inaupiga mwingi, vile vile wakulima pia Wizara ya Kilimo watanufaika na mengi kupitia mradi huu ambao umezinduliwa hapa siku ya leo maeneo ya Kizimbani. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalfat Ahmed. Tukwambie tu timu nzima ya Sajuki Online TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Tukutakie siku njema.